Tujifunze ujumbe unaosema kushughulika na uhalali wa vifungo. Kushughulika na uhalali wa vifungo. Kushughulika na uhalali wa vifungo. Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema kushughulika na uhalali wa vifungo. Kila kifungo kilicho juu ya mtu kina uhalali. Kabla kifungo hakijamwingia mtu, lazima kiwe kimetengenezewa uhalali. Hakuna mahali ambapo kifungo kinaingia kwenye maisha yako kama hakuna uhalali. Tusaidie Yesu. Kama kwenye eneo fulani umefungwa, basi kilichotangulia ni kutengeneza ama kutengenezewa uhalali wa kifungo. Atusaidie Yesu. Kwa hiyo unapotaka kuondoa kifungo, lazima uondoe uhalali kwanza. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tuko hapa, hebu punga mkono kama uko hapa. Naona watu wengi wengine wako nje, lakini najua mmeambiwa kwamba muingie na shemasi nafikiri anafanya taratibu huo. Kushughulika na uhalali wa vifungo. Maana ya vifungo, nataka tuangalie maana ya vifungo. Nitakupatia vitu viwili hapo. Na mimi leo nitajitahidi kukimbia kwenda na muda kwa sababu muda umekimbia sana sana sana. Maana ya vifungo, nitakupa tafsiri mbili ya neno vifungo. Maana ya vifungo. A. Neno vifungo ni neno la wingi kutoka neno kifungo lenye maana ya kuzuiliwa au kuwekwa kizuizini. Au kuwekwa kizuizini. Narudia. Neno vifungo ni neno la wingi, ni neno la wingi kutoka neno kifungo lenye maana ya kuzuiliwa au kuwekwa kizuizini kwenye eneo fulani, kwenye eneo fulani. Narudia tena. Maana ya vifungo. A. Neno vifungo ni neno la wingi kutoka neno kifungo lenye maana ya kuzuiliwa au kuwekwa kizuizini kwenye eneo fulani. Unakuwa huna ruhusa ya kufanya kitu fulani. Unakuwa umeshikiliwa, umezuiliwa, huna namna ya kufanya kitu fulani. Hii tunaita kifungo ama vifungo. Sasa yaweza kuwa ni eneo la kiuchumi. Nataka nikuonyeshe baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa tatizo kubwa. Yaweza kuwa eneo la kiuchumi, afya, uzao, elimu, wokovu na kadhalika. Maeneo haya pindi unapokosa matokeo, kilichotangulia, kwa nini ukose matokeo? Kilichotangulia, kuna uhalali unaozuia matokeo. Atusaidie Yesu. Yeremia 30 mstari wa 8. Yeremia 30 mstari wa 8. Yeremia 30 mstari wa 8.
Yeremia 30 mstari wa 8 inasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena.
Naam. Watumikisha tena. Kwa nini huyu mtu anatumikishwa? Kwa nini huyu mtu amefungwa? Kuna nira, kuna kizuizi. Na mara nyingi hii hali, na ndivyo ilivyo, ni ya kiroho zaidi. Unakuta katika hali ya mwili mambo yanakuwa magumu sana. Kumbe katika roho kuna kizuizi, uko kizuizini. Huwezi kufanya jambo fulani, hata kama itokee fursa, unashangaa wengine watokea wanakuwahi. Kwa sababu gani? Uko kizuizini. Hauwezi kupata matokeo kama katika roho uko kizuizini, ni ngumu. Atusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Askofu amezungumzia swala la uchelewaji. Mtu mmoja alisema kifungo cha kwanza cha adui kwa kusanyiko la Mungu ni kuwafunga watu kwenye kuwahi katika ibada. Na mwingine akatafsiri akasema, kama unachelewa ibada unawalakini kuhusu uhusiano wako na Mungu. Na mimi nimesema hii nitaitumia hapa hapa kuifafanua, maana nilikuwa nayo. Kama mtu ni mchelewaji katika, na sio mara moja, tabia.
Ambacho kitangulia ametoa uhalali akafungwa. Kuna uhalali ambao umeutoa. Lazima ukitaka kifungo chochote kile kikuachie, lazima uondoe uhalali. Hata kama tukuombee namna gani, tuseme namna gani, usipoona kwamba kifungo hiki kinatokana na kitu fulani ndio kinasababisha, usipokiondoa wewe ni ngumu mno kubadilika, ni ngumu mno, ni ngumu mno. Wakisema sana wananionea, hawanipendi. Ni nini? Utazua sababu. Na mwenye kifungo ana tabia ya kuzua sababu. Mwenye kifungo haoni udhaifu wake akaamua kubadilika, lazima azue sababu. Juzi nilikuwa Dar es Salaam, mimi nimealikwa kwa ajili ya Krismasi. Sasa pale mchungaji ni shemeji yangu, yule mchungaji dada yangu, kwa kweli walichelewa sana. Sasa walipochelewa mimi nikakasirika sana. Yule shemeji naye amekasirika. Walipoingia kwenye gari hatujaongea. Mpaka tunafika kanisani hatuongei. Nimesimama nikawa najisikia vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana. Baadaye mchungaji tumetoka kama nimeweza kusema, yani nashindwa hata nikemee uchelewaji kanisani kwa sababu kama familia yangu inachelewa mimi nakemea nini? Askofu na kitu amesema wengine mnachelewa kwenye familia yake, mnamnyima ile nguvu hata ya kukemea. Kwa sababu watu watasema kama uchelewaji saanzie kule. Kwa hiyo mnamkosesha nguvu. Tabia mbaya sana hii. Ni kifungo kibaya sana. Na mimi nakoleza hapo kwa sababu amesema ukiona unachelewa hicho ni kifungo, sio hali ya kawaida. Kifungo cha kwanza. Nafuatilia tu mchelewaji yote maisha yake ya kiroho. Yaani maisha yake ya kiroho hana ustawi. Hana ustawi, tunafuatilia tu. Hana ustawi. Kwa sababu mtu mwenye kiroho, ile hali ya kiroho tu inamsukuma nenda ibada wahi. Unachelewa, huna kiroho. Huna kiroho. Wewe niangalia vibaya, huna kiroho. Kwani tukufumbe? Huna kiroho. Kama una kifungo cha kuchelewa, huna kiroho. Huna. Lazima uone uhalali huu ni mbaya. Huna kiroho. Hata kama unaimba kwaya huna kiroho. Atusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Punga mkono namna hii. Watu hapo kwa kuchukia. Bwana asifiwe. Lakini jamani, haya mambo ni ukweli. Si ndio jamani? Kabisa. Mimi nimetembea makanisa mengi, ngoja nikwambie, nimeenda makanisa mengi. Nimeenda makanisa mengi. Nimefanya huduma makanisa mengi. Kwa kweli tunachelewa kuliko kawaida. Sijaona uchelewaji wa hivyo. Sijaona. Sasa msikiza mtu akisema hata akikasirika mara moja, washiriki wiki ijayo lazima waje. Tunazidi. Mungu atusaidie sana. Nafikiri hiki ni kifungo ambacho Mungu atusaidie kila mtu. Bwana atusaidie sana. Kila mtu ni kifungo hiki. Sasa tuachane na hiyo. Ili kifungo kiwe kwenye maisha yako, lazima kuna uhalali umeruhusu. Haiwezi kutokea tu, kuna uhalali. Kwa hiyo tuangalie B. Tafsiri ya B. B. Vifungo ni matokeo ya nguvu ya giza juu ya mtu inayompinga na kumkosesha uhuru wa kufanya jambo fulani. Uhuru. Jambo linawezekana unalo. Hii ya kwanza unazuiliwa usiwe nalo. Hii ya pili unalo, lakini unanyimwa uhuru. Kifungo. Ndoa unayo, lakini unanyimwa uhuru wa kuifurahia. Unayo, sio kwamba huna, unayo. Unanyimwa uhuru. Mali unayo, sio kwamba huna, unayo, lakini unanyimwa uhuru wa kuifurahia. Oh, yeah. Sio kwamba hujaokoka, wewe okoka, tuendelee na mambo yako, lakini kwenye eneo hili usiwe na uhuru. Usiwe na uhuru. Kwenye afya yako usiwe na uhuru. Kushikilia kwenye afya usiwe na uhuru. Ufurukuti. Vifungo ni matokeo ya nguvu ya giza juu ya mtu inayompinga na kumkosesha uhuru wa kufanya jambo fulani. Nataka nifanye, ndani yangu nataka, lakini vifungo vinasema hapana. Na kwa sababu vina nguvu, lazima nikose kufanya. Unataka nifanye kitu fulani, mwaka unapita, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nataka nifanye hiki na mwaka huu pia umeweka. Nataka kama una kifungo kwenye maisha yako ambacho kinakunyima uhuru, utafanya, utafanya, utafanya. Lazima kwanza uondoe uhalali wa kifungo.
Wa pili. Wa kwanza samahani. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 18. Narudia tena. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Fuata ile andiko, sikia kitu. Sikia ile andiko.
Kwa maana Wathesalonike wa kwanza sura ya 2:18 nasema, kwa maana hiyo nilitaka kuja kwenu,
Nilikuwa nataka, nilikuwa tayari.
na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili,
Paulo mtume. Mara ya kwanza nilitaka na ya pili.
na shetani akatuzuia.
Shetani amezuia. Ametunyima uhuru wa kuja, hataki. Amezuia kifungo. Kwa hiyo usifikiri wakati mwingine unatamani kufanya vitu fulani haufanyi. Kwa nini? Kwa nini? Unatamani ufanye kitu fulani kwa maendeleo. Unatamani hata umtolee Mungu. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna watu unatamani hata Mungu mtolee zaka kabisa. Nilienda kanisa moja Dar es Salaam, mtu ananiambia na watu 700. Wanaotoa zaka 250. Na maana watu 450 hawatoi zaka. Kaniambia katika hili kama unafundisha mtumishi kwenye vipindi vyako la zaka, tashukuru. Tumeenda baki kama siku tatu nikapata upako kufundisha somo. Nilifundisha watu, nilifundisha watu wanalia huko. Moja ya point niliyoigusa, shetani akitaka kumfunga mtu humzuia asifikie kisima kinachoendesha maisha yake. Na moja ya kisima ambacho kinaendesha maisha yake ni madhabahu ya utoaji. Na eneo nyeti ambalo anasakamwa zaidi ni kufunga. Hata kama unataka, hata kama unataka, anakufunga usitoe zaka. Usitoe zaka. Usitoe zaka. Nikafundisha watu wakakasa, nikamwambia sawa mnalia lakini bado. Watu wanalia, wanalia, mimi naendelea kuongea. Baadaye kabakia watatu. Nikasema sasa hivi nahubiri nini? Watu wanalia. Tukaanza kuomba tu. Mapepo yakaanza kulipuka. Mapepo kabisa kabisa. Pepo moja likasema, mtumishi wewe hujui tu. Nikamwambia sijui nini. Huyu tumemfunga tangu anaokoka, anasema anaokoka. Wokovu wake hakuna shida, lakini hatutaki mali yake itoe madhabahuni. Kwa hiyo mmeleta athari gani? Athari tuliyoleta, tunaharibu kila kitu alichonacho na yeye anajua. Alikuwa na ndugu yake nikamuuliza, huyu ana maisha gani? Yaani mtu wa Mungu acha familia yake ni magonjwa. Yaani hata akipata kazi hii baada ya muda tena imeharibika, imepotea, anapata nyingine. Kwa hiyo nikajua mapepo yanaongea ukweli. Pambana, pambana, pambana. Akasema kwa kweli mtumishi hapa kutotoa ni ngumu. Ni ngumu hapa kutotoa. Mapepo yananiambia. Kwa hiyo tunajua una upako, lakini hapa kutotoa ni ngumu. Kwa sababu tuna mkataba mzito na huyu mtu. Sio kawaida. Unajua wakati mwingine mnawaona watu kawaida anafanya vitu vya kijinga kijinga. Wewe unafikiri ni kawaida tu. Kuna kitu kimemshikilia. Kuna wakati yeye anatamani kuwa hivyo. Kuna kitu kimemshikilia. Shetani ukimpa mwanya kidogo, yeye anakumaliza na anaenda kuziba eneo chemichemi ya uzima wako, anaziba. Alafu naanza kukaukiana, maisha yanakauka. Maisha yanakauka. Usicheze na shetani. Ukimpa nafasi shetani, anaziba kwenye chemichemi ya uzima wako. Mahali ambapo ndio tumaini la kuendesha maisha liko hapo. Mahali ambapo tumaini la kuishi kwenye amani na kwenye ndoa liko hapo. Yeye anaziba. Baada ya hapo unaanza kukosa amani, ndoa yako, biashara inayumba, mara kimekaa vibaya. Kumbe tatizo ulimpa uhalali wa kukuingilia na kufunga. Atusaidie Yesu. Twende eneo lingine. Uhalali wa vifungo ni nini? Natamani Mungu akinipa neema nifundishe hili eneo lote. Kuna vitu kama vitatu. Uhalali wa vifungo ni nini? Uhalali wa vifungo ni nini? Uhalali wa vifungo ni nini? Kwanza lazima ujue vifungo ni matokeo ya uhalali ambao shetani anapewa katika maisha ya mwamini, kwa sababu tu ya mlango ambao mwamini anaufungua. Ukiufungua shetani, shetani haji kukufunga hivi hivi. Kuna uhalali unautoa wewe, kuna uhalali unautoa. Sasa nataka nikuonyeshe maeneo ambayo yanampa uhalali adui kukufunga. Uko tayari kunisikiliza? Punga mkono namna hii. Nataka nikupe maeneo matatu, kama sio manne, matatu ambayo haya usipokuwa makini utafungika tu, utafungika tu. Na hata kama tukikuombea haya maeneo, kama Umeyafungulia mlango ni Mungu. Namba moja, hali ya kukosa neno ndani yako, hali ya kukosa neno ndani yako, kwenye mabano mafundisho, ni ujinga unaotengeneza leseni ya uhalali wa vifungo na uonevu wa shetani kwako. Narudia, hali ya kukosa neno ndani yako, hali ya kukosa neno ndani yako, kwenye mabano andika mafundisho. Hali ya kukosa neno ndani yako, kwenye mabano mafundisho. Hali ya kukosa neno ndani yako, kwenye mabano mafundisho, ni ujinga unaotengeneza leseni ya uhalali wa vifungo. Hiyo tu. Ni ujinga unaotengeneza leseni. Sasa huna kitu moyoni. Sawa. Maana yake umetengeneza leseni. Unatengeneza leseni ya uhalali wa shetani. Ni ujinga unaotengeneza leseni ya uhalali wa vifungo na uonevu wa shetani kwako. Na uonevu wa shetani kwako. Ukikosa neno ndani yako la Mungu, mafundisho ndani yako, nakwambia hivi, shetani atakuonea hata zile ambazo ni haki zako. Hii kitabu kina haki zako nyingi ziko humu ndani. Ila usipokuwa na neno ndani yako, hizi haki sio za kwako. Adui atakuja kukuonea. Tunaposema adui anakuonea, ni kitendo cha nafsi ya moyo wako kuto kujaza neno. Kukosa mafundisho ni mlango mpana. Ni kutengeneza uhalali unaosababisha wewe ufungwe, uonewe. Sasa mtu ameokoka, mapepo yanatoka wapi? Kuna uhalali. Haiwezekani neno la Mungu likae ndani yako, pepo naye akae ndani yako. Haiwezekani. Haiwezekani, haina hiyo kitu hamna. Neno likikaa ndani yako, pepo akae ndani yako. Na neno likikaa ndani yako, lazima uishi kwa madhihirisho ya neno. Na tutaona, mtatambua kwa matunda yao, tutaona. Kama neno liko ndani yako, utaelewa aina ya maisha ambayo unaishi, utaelewa. Utaelewa. Lakini kama neno haliko ndani yako, tutaona aina ya maisha ambayo unaishi, tabia zinajirudia rudia zile zile tu. Mbona huyu mtu habadiliki? Kama kuna neno, mbona huyu mtu habadiliki? Mbona tunafundisha lakini hakuna kitu? Maana yake nini? Maana yake hatwai lile neno akalifanya kuwa sehemu ya maisha yake, imbadilishe. Ndiyo maana hali ngumu zinaendelea kuwa juu yake. Atusaidie Mwokozi Yesu Kristo. Ukikosa neno ni leseni inayompa uhalali shetani kukutesa. Ndio maana maandiko yanasema hivi, ngoja nikupe yako haraka haraka. Hosea 4:6. Msomaji wangu utasoma hii inayofuata. Hosea 4:6. Lakini kitabu kingine baada ya Hosea 4:6, kitabu kingine Isaya sura ya 5 mstari wa 13 hadi 14. Hiyo ndio nataka nisomee. Isaya 5:13 hadi 14. Hosea 4:6, ngoja wafungue kidogo. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaangamia kwa sababu gani? Shetani akija mara nyingi ni mjanja, hata naye atumie kama neno. Kama neno la Mungu ndani yako hamna, utakwenda na maji. Atusaidie Yesu. Isaya 5:13 hadi 14.
Isaya 5:13-14 nasoma, nasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa,
Kwa kukosa kuwa na maarifa, wachukuliwa mateka.
na watu hao wenye cheo wana njaa,
Yaani hapo inamaanisha kwamba hata kama wana elimu ya kawaida, kwa sababu maarifa ya neno ndani yao hamna. Unajua neno la Mungu ni zaidi ya maarifa ya kawaida. Unaweza kuwa na maarifa ya kawaida, ndio maana watu wanakufa na dhambi na vyeo vyao wanavyo, na wamesoma, wana madigrii, wana masters na nini. Lakini hiyo kitu haiwasaidii bado, kwa sababu neno halina mfano wake. Elimu ya kawaida haioni ndani kwa neno la Mungu. Ni kitu kingine.
na wengi wao hawana kiu sana.
Wengi wao wana kiu sana na elimu wanazo, wamekosa neno. Neno linatibu kiu, neno linatibu tamaa, neno linatibu uzinifu, uzinzi. Neno linatibu uongo. Ukibeba neno, uongo unakatwa. Neno lina tabia kukata ulimi wa uongo. Unaongea neno, unabeba neno, unatenda neno. Kwa sababu huna neno, dunia umeibeba kwenye mdomo wako. Kwa sababu Ushinde. Na adui anapigana vita, anakuzuia usipate neema na kukutoa mahali ulipo. Wahubiri wakihubiri sana, ili la fulani na muhusu fulani na muhusu fulani, wewe ndio kusota wengine tu. Mungu atusaidie. Hili sio la kwangu. Kwa hiyo unabaki na vifungo vyako vile vile kwa sababu huna neno. Tukiweka mikono tukiomba, hatukuombea namna gani? Maisha yako ni yale yale. Beba neno. Nilimwambia mtu mmoja, nimerudia tena Gidas juzi nimesema, maombi tunayokuombea inategemea tu kuna nini ndani ya moyo wako ili afanye kazi. Hivi itakusaidia. Neno la Mungu ndani yako ni rutuba inayopokea mbegu ambayo ni maombi tunayokuomba. Nikisema ubarikiwe na ufungue kuombea baraka, inategemea kuna neno ndani. Ndio maana akasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa, ombeni. Kwa sababu gani? Kuna uhusiano wa kuwa na neno ndani yako na kuomba ukajibiwa. Kuna uhusiano mkubwa. Kama neno halikai ndani, hata namna ya kuomba ni ngumu. Ni ngumu. Hata kama tukisema tukuombee, huwezi kuamulia kitu. Jifunze kuweka neno ndani. Ruhusu moyo wako. Atusaidie Yesu. Mithali 11:9, Mithali 11:9 b. Mithali 11:9 b. Kama utaiona hiyo 9b hapo. Ha?
Mstari 11.
Bali wenye haki, inaanzia bali wenye haki. Mithali 11:9b. Twende.
Bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Kwa maarifa wenye haki watapona. Kwa nini? Hasemi kwa maombi, kwa maarifa. Maana yake anazungumzia neno. Mithali 11:9b. Kosa neno uwa maisha yako. Nataka nikwambie hivi, atusaidie Yesu. Kwa hiyo tukubaliane, mlango wa kwanza ambao unasababisha adui atushambulie na atuweze ni kukosa neno au mafundisho ndani yetu. Huu ni uhalali wa kwanza. Huu ni uhalali wa kwanza. Namba mbili. Namba mbili. Niseme jambo la pili, alafu baadaye nitagusa nafikiri tutagusa la tatu. Mungu anipe neema hiyo. Namba mbili. Bwana asifiwe. Fuatana nami. Nataka nikuonyeshe uhalali mwingine unaosababisha maisha yako yawe kifungoni. Namba mbili. Kitendo cha kufarakana kwako na Mungu kunaruhusu mlango wa uhalali kwa adui kukuweka kifungoni. Narudia. Kitendo cha kufarakana kwako na Mungu kunaruhusu mlango wa uhalali kwa adui kukuweka kifungoni. Wewe ishi maisha ya ujanja ujanja huko. Endelea tu na maisha yako ya ujanja. Unasema labda watu hatukuoni, sawa kabisa hatukuoni. Lakini unampa shetani uhalali wa kuyashughulikia maisha yako. Kuna baadhi ya maeneo utaanza kukwama. Utaanza kukwama mbele ya safari. Mungu hutupa muda. Mungu hutupa muda, anatuvumilia sana. Ila si ameinua mikono hivi, umekwisha. Wewe cheza. Cheza. Fanya kila kitu ambacho unafanya hata kama hatukuoni. Kwa sababu unatengeneza uhalali, adui atakushambulia. Atakufunga tu kwa sababu umempa uhalali. Waamuzi 16:15 hadi 21. Waamuzi 16, naomba hii nitaielezea tu kwa sababu ni ndefu kidogo. Waamuzi 16:15 hadi 21.
Tutasoma. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na 15.
Unaanzia mstari wa ngapi huo? Okay. Anzia mstari wa 16.
Waamuzi 16
Lakini kwenye kuandika acha muandike 15, Tuende 16.
mstari wa 16 anasema, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Samsoni huyu sasa huyu.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mstari wa 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameiambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Nguvu zake zikamtoka.
20. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia.
Sikiza hiyo neno la Mungu. Endelea.
Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda
Endelea tu. Sikiliza kilichompata jamaa yako hapo. Twende.
Na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Bwana amemwacha. Alipofanya matokeo sifuri. Ndivyo ilivyo. Ukifarakana na Mungu unakosa msaada, msaada unakata. Kwa sababu umefungulia uhalali shetani kufunga. Huyo alifungulia mwenyewe kwa mdomo wake, anabembelezwa, anatoa siri kwa mdomo wake. Unabembelezwa binti kwa mdomo wako, unafanya mambo ya ajabu kwa mdomo wako, unabembeleza, hamna shida. Baadaye unafungwa, baadaye unasema ataniombea tu. Baada ya kuomba hamna kinachotokea, hali ngumu tu, hali ngumu tu, na wewe unaendelea kutokomea tu. Hey, Mungu atusaidie sana. Unaweza kutengeneza, asante. Unaweza kutengeneza mlango kwa kumpa uhalali adui. Wewe mwenyewe kabisa. Andika hapo chini hivi, nikupe vitu viwili hivi vitakusaidia. Vitu viwili ambavyo vimejificha sana. Madhara ya maanguko usiyoyatubia. Nataka nikuonyeshe vitu viwili hatari sana, hatari mno. Na Mungu akupe neema ya kuvisikiliza. Madhara ya maanguko usiyoyatubia. Vitu viwili nataka nikupe. Madhara ya maanguko usiyoyatubia. Madhara ya maanguko usiyoyatubia. Wewe umeanguka, umeruhusu mlango wa shetani akushughulikie na unajifanya kuendelea bila kutengeneza, bila kutubu. Haya, madhara yake ni haya sasa. Mungu anakupa nafasi utengeneze, utaki, unajificha. Sawa, jifiche tu. Jifiche, hamna shida. Madhara yake ni haya hapa, haya hapa. Mawili makubwa. Yako mengi lakini haya nataka nikupatie. Madhara ya maanguko usiyoyatubia. Namba moja ya Kirumi. Namba moja ya Kirumi. Yako mawili tu. Hatia ya dhambi yako inasafiri kutoka wewe kwenda kwenye kizazi chako.